Katika maeneo ambayo wachezaji wameonyesha ubora sana. Eneo la Nabi Kamara, one of the best player, ni fullback ya kushoto ambaye ina nishati ya hali ya juu sana. Amenifurahisha sana. Amenionyesha ukomavu wa hali ya juu. Ni mchezaji ambaye maturity yake ni ya kiwango cha juu sana. Amecheza maeneo mbalimbali, amecheza Tunisia, Sfaxien, amecheza Qatar. Kwa hiyo anaonyesha ni usajili bora ambao Simba alimsajili, mchezaji ambaye hakuimbwa. Unafahamu, aliingia pale Simba mtaalamu Ernest Malonga, lakini baadaye ndo Simba akapigiwa, Fadlu Davids akapigiwa simu na wakala, bana, kuna mchezaji anaitwa Nabi Kamara yuko sokoni kwa sasa. Dili la Malonga likafeli, Nabi ndio yule pale bana. Nabi Kamara energetic person na ni mmoja wa wachezaji ambao wana nishati ya hali ya juu, lakini ana composure kwa maana utulivu sana katika eneo lake la defense. Anapiga pasi ambazo zinafika, anashambulia, anapanda milima, anarudi, anapiga cross zenye faida sana, ana tank limejaa mafuta. Kumpita Nabi Kamara ni kazi nyingine ya ziada. Kwa hiyo inawezekana Mohamed Hussein Tshabalala asingeondoka ndani ya Simba, pengine Simba asingempata mtu kama Nabi Kamara. Kwa hiyo ni wakati wa Mungu, unaweza kusema mchezaji mzuri anaondoka, anaingia mzuri zaidi yake. So katika eneo hilo au amelamba dume, nilikuwa naona namna ambavyo ana connect mabeki wa kati, lakini pia namna ambavyo alikuwa ana connect eneo la kiungo washambuliaji mawinga, namna ambavyo alikuwa anamchezesha Kibu, namna ambavyo alikuwa anamchezesha Mpanzu, lakini namna ambavyo alikuwa na overlap, alikuwa anapanda na kushuka kama kambale, na zile cross ambazo alikuwa anapiga nyingi zilikuwa zinafika sana. Mimi nilichompenda ni kwamba anajua kudetect hatari kwamba sasa muda huu tunashambuliwa, anarudi anaenda kuhakikisha anasikiwa, na ni mzuri sana kufanya tackling ambazo ni clean tackling, zile ambazo zina faida sana. Ningia uvunguni, anaondosha mipira, lakini pia jamaa brain yake iko hatari na ana utayari wa kila namna. Ni mchezaji ambaye amechelewa kuingia kambini pale, lakini ndio mchezaji ambaye mpaka sasa fitness yake imepanda kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo katika sajili ambayo Simba pia wamefanikiwa ni hiyo, na nimeona leo ubora wake. Na maeneo mengine, eneo la Rushine De Reuck pamoja na Chamou Karaboue pale tayari chemistry imeanza kupatikana. Kuna namna ambavyo wana delay, wanachelewa kwa ajili ya kufanya maamuzi. Kuna wakati Rushine De Reuck anatakiwa kuingia, Chamou Karaboue anategea. Kwa hiyo nafikiri bado lugha ya maelewano, lugha ya mazungumzo ndio haijakaa sawa, lakini wachezaji wamekamilika, wako compact, wanatumana. Chamou Karaboue anamtuma sana Rushine De Reuck. Rushine ndo anakuwa anaingilia michezo mingi, anaingia sana uvunguni, anapiga sana glitch, anapiga sana tackling na ni mrefu. Mipira yote ya juu amekuwa na uhakika sana wa kuokoa. Kwa hiyo nimeona commanding amekuwa ni Chamou Karaboue. Chamou Karaboue amekuwa kama libero, lakini namba 4 Rushine De Reuck ameonekana yeye anatumwa sana na anakubali kutumwa kwa sababu ana uwezo pia wa kucheza kama namba 6 na namba 2. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anapenda kutembea uwanjani, ni mchezaji ambaye anapenda kucover distance kubwa sana uwanjani, and that's why ni kwamba amekuwa akitumika sana. Utamuona kule, utamuona kushoto, utamuona amepanda juu kama namba 6, alafu Morris anapanda juu kama namba 8, Jean Charles anasogea kama namba 10 wawili. Jean Charles anaenda kucheza na Neo Maema kama namba 10 wawili, wakati huo Rushine De Reuck anapanda juu. Kwa hiyo niliona kwa sababu wale Wadi Degla, wale jamaa walikuwa hawashambulii sana Simba kwa maana walikuwa hawana hatari sana katika lango la Simba. Kwa hiyo unaona kuna wakati mabeki wa Simba wengi walikuwa na uwezo wa kupanda na kusaidia katika eneo la ushambuliaji. Lakini mchezaji mwingine alionivutia mimi kwa ule ukweli kabisa leo ni Jean Charles Ahoua. Namba 8 aliyoicheza leo ni international level. Yaani mchezaji ambaye kwanza hapotezi mipira, alikuwa na ile tabia ya gusa, nipe nikupe na Morris Abraham, alafu anafungua, anampa Elie Mpanzu, anaomba tena, anampa Neo Maema, Maema anaangalia Kibu yuko wapi. Yaani walikuwa wanacheza in perfect way. Yaani unaweza kusema kama ndio tayari timu imejengwa na imekamilika. Yaani kama ndio watu wamesuka timu kwa muda labda let's say wa miezi miwili, lakini kumbe ndani ya muda mfupi sana. Na nilichovutiwa pia na Jean Charles Ahoua, amejaribu kuconnect haraka sana na wenzake, kwa maana kutengeneza zile patterns kwamba sasa huu ni muda wa kupiga pasi anapiga, huu ni muda wa kupiga chenga, kutetea nakshi anafanya. So nimeona kuna namna ambavyo kuna kitu kimeongezeka. Kwa hiyo kwa upande wa Simba, Alassane Maodo Kante na Jean Charles Ahoua, sasa nimeona kuna vita ambayo ipo na kocha ana kazi kubwa ya kuboresha. Kocha ana kazi kubwa ya kuanza kutumia wachezaji wake, kwa sababu namjua Fadlu Davids akinogewa na mchezaji mmoja huwa habadiliki badiliki. Kwa hiyo kuna kazi ya Alassane Maodo Kante, apambane sana. Jean Charles Ahoua ana composure katika eneo hilo, pia ana determination, ana work rate, ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kupiga pasi zinafika. Wachezaji ambao wamenivutia sana kwa kusema kweli pia ni pamoja na mtu kama Morris. Morris ana ubora mkubwa leo, amecheza kama defensive midfielder, nimeona ubora wake, anapiga pasi, anakaba, anapiga pasi zinafika, anapiga mashuti ambayo yes, ni mchezaji mwenye talent ya hali ya juu sana. Kwa hiyo wote wamenifurahisha, lakini honest, wanasema wazungu honest speaking. Kuna mchezaji anaitwa Neo Maema. Bana, Maema ameingia mara ya kwanza ndani ya Simba, lakini Huu bora anaoonyesha unaweza kusema alikuwepo Simba misimu miwili hadi mitatu. Jamaa kwanza, brain yake iko very sharp. Yuko sharp sana. Anajua namna gani ya kuadopt mazingira. Yeye na Elie Mpanzu leo alikuwa ananipigia zile pande nipe nikupe. Ananikumbusha kipindi cha Luis Miquissone na Chama Mwamba Lusaka, namna ambavyo walikuwa wanacheza perpendicular, walivyokuwa hawaachani, walivyokuwa parallel. Yani Chama apotezi mali, Miquissone apotezi mali, walivyokuwa na determination, walivyokuwa wanashambulia pamoja, kwa maana nipe nikupe wanafungua, nipe nikupe wanafungua. Ndio naiona hiyo kwa Neo Maema na Elie Mpanzu Kibisawala. Yaani kuna muda wao walikuwa wanagongeana gongeana tu zile touch. Chukua mwanangu, nipe, chukua mwanangu, nipe, chukua. Haya, yeye baadaye akaunganisha yeye na Jean Charles Ahoua. Anagongeana zile nipe nikupe, mtu anachukua chumba. Nipe nikupe, anachukua chumba. Lakini pia nikaona Kibu pia akaongezeka. Kwa hiyo kwa nini Fadlu Davids anatamani sana Neo Maema acheze namba 10, Ahoua ashuke chini? Kwa sababu kwenye triangle, kwa maana kwenye pembe tatu, Neo Maema ni mzuri sana kucheza nyuma striker kwa sababu anajua kugongesha gongesha zile. Pia ni mzuri sana kuachia pasi kwa sababu he is very much quick. Ana ubongo wa haraka sana, yani quick reaction, ana ubora sana mkubwa wa kuweza kuamua matukio. So kwangu naweza nikasema kitu kimoja kwamba mnyama kwa sasa ameimarika, ana machaguo mengi sana Fadlu Davids, Neo Maema top player, mchezaji anatumia mguu wa kushoto kwa ufasaha sana, piga sana pasi za chini chini, lakini pia namna ambavyo anashambulia kwa kasi, anajaribu kwa mashuti ya mbali pia. So naona ubora wake. Magoli amefungwa. Goli imefungwa na Elie Mpanzu Kibisawala. Goli nzuri sana, kazi nzuri ambazo zimefanyika. Jean Charles huwa kama kawaida yake, ubora mkubwa sana, ameendelea na ubora wake. Elie Mpanzu anafunga bao kali na linawafanya Simba sasa kufanikiwa, kwa sababu kama unafahamu mnyama alikuwa paka dakika za jioni kwelikweli alikuwa hajapata goli, na paka watu wengi wakaanza kusema sasa Simba asipopata goli itakuwaje? Mnyama asipopata goli itakuwaje? Maana mnyama anatakiwa kupata goli au magoli, sababu asipopata goli watu wanaweza kaanza kuongea maneno mengi sana kwamba sasa Simba dhidi ya hii timu ambayo timu yenyewe imeanzishwa mwaka 2002, timu yenyewe iko nafasi ya 13 sasa hivi kwenye ligi ya pale nchini Misri, inakuwaje mnyama anashindwa kupata magoli? Ndio maana ukaona dakika ya 73 Elie Mpanzu anafunga bao kwa shuti la chini chini, dakika ya 73 anapiga bonge moja la kamba ambalo linamwacha goalkeeper Wadi Degla na Simba anafanikiwa. Mara baada ya kupata hilo goli, wale Wadi Degla sasa ambao walikuwa wanacheza low block, kwa maana walikuwa wanacheza sana chini, walikuwa wanataka kupanda, walikuwa wanapanda kwa kushtukiza, baadaye ndo wakafanya mistake. Hiyo mistake walioifanya ni Kibu Denis dakika ya 79, maana yake dakika 6 mbele mara baada ya goli la Mpanzu, Jean Charles Ahoua akapiga pasi nzuri sana ikamkuta Kibu Denis akapiga goli aina ya tic tac, maana akapinduka akafunga goli zuri sana, goli ambalo likawaacha midomo wazi na ni goli ambalo likawaondoa kabisa kwenye ushindani ambao walikuwa wameuanza nao. Kwa hiyo naweza nikasema mabao ya Kibu Denis, pasi ya Jean Charles Ahoua na goli la Elie Mpanzu ni moja magoli bora sana, lakini bad luck ni kwamba leo washambuliaji wa Simba au mshambuliaji wa Simba ambaye tumezoea kuona akifunga nani, Jonathan Sowah leo hajafunga na alipata muda mchache sana wa kwenda kucheza. Kwa hiyo utaona alicheleweshwa, amekuja kuingia damu bado hazijachanganya, tayari Kibu Denis amewaka, Mpanzu amewaka, Maema amewaka, Ahoua amewaka, kwa hiyo wanafunga wengine. So uzuri tu ni kwamba hata kama nani Sowah hajafunga, lakini wamefanikiwa kufunga watu wanaocheza eneo la ushambuliaji. Mpanzu anacheza eneo hilo la ushambuliaji, Kibu anacheza eneo hilo la ushambuliaji. Kwa hiyo kama amefunga wao, it's well and good. Kwa hiyo magoli aliyofunga ni mazuri. Hatuzungumzii magoli ila tunazungumzia namna ambavyo timu imeanza kuimarika, timu imejengwa kwanza eneo la fitness level, physically wachezaji wameanza kuonekana wako na physique, lakini pia patterns, namna ya kutengeneza zile patterns kwa maana chemistry tayari nani anajua anacheza na nani, na kocha tayari ashapata machaguo mengi kwamba akianza fulani nani akikaa bench wanakuwa na faida gani. Kwa nini leo haujaona wachezaji wengi? Kwa nini leo Alassane Maodo Kante hajacheza? Kuna watu wananiuliza maswali, Bajaber kwa nini hajacheza? Bana, Bajaber yuko fit, sio kwamba tayari amesha recover, yuko sawa. Ni kwamba kesho kuna mechi nyingine, Simba anacheza mechi ya mwisho kesho. Katika hiyo mechi ya mwisho watatumika wachezaji ambao leo hawajacheza kwa kiwango kikubwa. Utamwona Jonathan Sowah leo alianza Mukwala Dese akacheza dakika nyingi sana. Sowah ameingia dakika za jioni. Kwa hiyo kesho unaweza ukamwona Sowah pale juu, ukamwona Alassane Maodo Kante, ukamwona Daudi Charles Semfuko, alafu ukamuona Anthony Mligo kesho, unaona bana, ukamwona David Kameta Duchu, Katika eneo lao la ulinzi pale ukamuona, utawaona pale kina Mbegu wakikaa pale, kina Chamuka Rabwe, lakini katika eneo lao la mawinga Mutale Budo unaweza ukamuona akaaminiwa akapewa nafasi, kina Saleh Ali Karabaka wakapewa, kina Mohamed Bajaber wakapewa nafasi, lakini Jusoa akacheza pale, Morris Abraham akacheza kama namba 10. Na naona watacheza wengine, najua Maema atacheza, Ahoua atacheza, najua watapewa nafasi ndogo ndogo, lakini kwa kiwango kikubwa wachezaji ambao wamesalia kwa bench ni wengi ambao wana uwezo wa kupewa nafasi na wakaenda wakaonyesha ubora wao. So point yangu ya msingi ni kwamba Simba inayojengwa ni Simba tishio sana, na Simba inayojengwa ni Simba iliyoimarika sana. Huwa na mchezaji kama Neo Maema, maturity player, mchezaji mwenye umri wa miaka 29, mchezaji ambaye ameshacheza ligi kubwa kama ya Afrika Kusini, Mamelodi Sundowns, mechi 120, ameshafunga goli 13, assist 14. Ni mchezaji ambaye amechukua mataji mengi pia akiwa pale ndani ya Mamelodi Sundowns. So ana hiyo maturity, lakini pia anacheza na kocha ambaye anafundisha soka ambalo la Afrika Kusini, kocha Fadlu Davids ambaye ameishi huko pamoja na Rushine De Reuck na umri wa miaka 29 pia. Kwa kocha amepata machaguo mengi sana ambayo atampa yeye sasa ulazima wa kuweza kutumia wachezaji pale ambapo anaona nani ana fail, nani ameflop, anamtumia. Kwa kwangu naweza nikasema Simba imejengwa na Simba imeimarika. Kesho ana mchezo mwingine wa mwisho na nitakutangazia kama ambavyo nimefanya leo. Wewe cha kufanya, endelea kusubscribe, gusa alama ya kengele, niko hapa kwa ajili yako, na kesho nitakuja kukupa pia updates kuelekea mechi hiyo mapema sana, na nitakwambia namna ambavyo mechi itaenda kuchezwa, lakini pia mnyama ataingia vipi, kila kitu nitakuletea, nitakutangazia live, linki napata na kila kitu ninacho cha kuhakikisha unapata burudani. Usiende kwingine kwa sababu kwa kwingine unapigwa unadanganywa bwana. Sasa kaa hapa ndani ya Mfalme wa Soka na Friji Bovu nakupa vitu vilivyokwenda shule. Endelea kuenjoy, subscribe, weka turn, wanasema wazungu turn on notification, gusa alama kengele ili usio unapitwa na vitu wanavyovifanya. Kama ni video nimepost live unaiona, kama ni live ya YouTube natangaza mechi unaiona. So unakwama wapi?